Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo mwenzangu niweze kukujuza taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukukusanyia, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele ili na wewe pia uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Lakini pia ambaye umetuma comment yako, mimi bila yana nitakuwa nasoma moja kwa moja comment za wadau wetu ambazo wameweza kuzituma moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, wakati huu ambapo joto ama vuguvugu la usajili katika klabu mbalimbali hapa nchini likiendelea kufukuta. Leo nimekuletea taarifa kuhusiana na ishu nzima ya usajili ambao unaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na msemaji huyu wa klabu hii Ahmedally ameweza kuzungumzia kuhusiana na usajili mkubwa ambao wanaufanya siku ya leo ama siku ya Jumanne pale itakapotimu saa 7 kamili za mchana. Karibu sana nikujuze taarifa hii, lakini pia ameweza kuzungumza kwa ishu nzima ya pre-season na timu itakwenda kufanya maandalizi hayo kwa ajili ya msimu mwaka 2022 2023, lakini pia ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kocha mpya ambao wamemsajili hivi karibuni. Karibu sana mtazamaji, ili niweze kukusogezea taarifa hii kwa undani zaidi. Tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kufanikiwa kuwasajili baadhi ya wachezaji mbalimbali akiwemo Moses Phiri ambaye usajili wake ama utambulisho wake tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni wa awali kabisa, lakini pia wameweza kufanikiwa kuipata sahihi ya Victor Akpan ambaye naye pia aliweza kutangazwa mapema sana na Wekundu wa Msimbazi, lakini pia wameweza kumsajili Habib Kiombo ambaye ni mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Mbeya Kwanza, na leo wameweza kumsajili ama kumtangaza mwingine rasmi sasa kutokea pale Kagera Sukari. Hapa namzungumzia Nasor ambaye leo ameweza kutambulishwa rasmi. Sasa tumezungumza na afisa huyu kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi na amekwenda kuzungumzia moja kwa moja, ikiwa ni baada ya mashabiki wa Simba kuonekana akiwa na mashaka ama kuwa na wasiwasi na usajili ambao unaendelea sasa hivi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada tu ya kusajiliwa wazawa wawili, lakini pia baada ya kusema kwamba wataisimamisha Afrika na baadaye kumtambulisha Habib Kiombo. Mashabiki wanaonekana kuwa na wasiwasi huenda hakuna wachezaji wa kigeni ambao watakuwa wamesajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa Ahmedally akizungumzia swala hili kwa undani zaidi. Ahmed.
Of course usajili tumeshaukamilisha, kilichobaki ni kuwatambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo tulianza Jumamosi kwa Habib Kiombo, ikaja Jumapili kwa Victor Akpan, na leo Jumatatu tumemalizia na Nasoro Kapama. Kesho Jumanne tunakwenda kutambulisha mchezaji mwingine ambaye huyo sasa atakuwa ni mchezaji wa kigeni na anawasili nchini muda si mrefu, na Jumanne itakuwa ni siku yake maalum ya kumtambulisha. Ni mchezaji ambaye atawaduaza mashabiki wengi wa mpira na ni mchezaji ambaye atafanya mashabiki wa Simba wajihisi kama wapo peponi kwa namna ambavyo mchezaji huyo atawafurahisha. Ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa katika nchi anayotoka, ana profile kubwa katika timu ya taifa anayochezea, lakini kama haitoshi, anatoka kwenye nchi kubwa ya kisoka na imekuwa ni kazi ngumu kumpata kwa sababu nchi aliyotoka wachezaji wa aina yake huwa wanakwenda Ulaya, lakini kwa ushawishi na nguvu ya fedha ya Simba hatimaye tumemnasa. Jumanne itakuwa ni siku ya kumtambulisha.
Haya, nchi aliyotoka namna ya kumpata imekuwa ngumu, lakini kwa nguvu na ushawishi wa Simba pamoja na fedha tumeweza kumpata mchezaji huyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Ahmedally, msemaji huyo kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia tulizungumza naye ama tuliweza kumuuliza kuhusiana na issue nzima ya usajili ambao unaendelea, kwa sababu imeonekana kwa sasa Simba wanasajili ikiwa bado kocha Zoran Maki ambaye aliweza kutambulishwa rasmi msimu huu akichukua nafasi ya Pablo bado hajaweza kutua nchini ili kuweza kufanya uchaguzi wa wachezaji ambao anawahitaji. Hapa Ahmedally alitujibu barabara kuhusiana na swala zima la nani ambaye anasajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa, ikiwa kocha bado hajatia timu katika timu hiyo.
Usajili, tuna watu wetu ambao wanahusika na usajili, ambao wana jicho kubwa la mpira wa miguu. Ni watu ambao wakisema yule ni mchezaji mzuri, anakuwa kweli mchezaji mzuri. Hao kwa kushirikiana na kocha Zoran Maki. Kocha Zoran Maki baada ya kuingia naye kandarasi, tukamtumia majina ya wachezaji ambao sisi tunaona hawa wanaweza wakatufaa, na ukizingatia kocha anafahamu vyema soka la Afrika. Kwa hiyo akasema hawa sina wasiwasi naye, lakini naomba niongeze na mtu mwingine hapo ambaye atanisaidia kufanya kazi yangu. Na kocha ameshirikishwa naye vile vile ameongeza mtu wake kwenye usajili wa wachezaji ambao tayari tumeshakamilisha nao mipango.
Kocha alishirikishwa na tayari amekwisha kuongeza mtu ambaye hatakuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ahmedally ameweza kuzungumza hivyo. Lakini pia tumezungumza naye kuhusiana na swala zima la maandalizi katika msimu wa mwaka 2022 2023, kwa sababu kwa sasa timu zote bado zinaonekana kusajili na hawajaanza rasmi pre-season, maandalizi haya muhimu kwa ajili ya mechi ambazo zitaanza kupigwa hivi karibuni katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ahmed.
Kwa hali ilivyo, Simba tunaweza tukapata pre-season isiyozidi wiki 4. Tayari hapo tuna deficit ya wiki 2, lakini hilo halitutii mashaka, na kwa mantiki hiyo inatulazimu ndani ya wiki hii, leo ni Jumatatu, ndani ya wiki hii tunaenda kuanza pre-season, na pre-season yetu kuna asilimia zaidi ya 90 kwenda nje ya nchi. Itakuwa ni hapa hapa katika bara la Afrika, kwa sababu sasa hivi Afrika karibia yote hali ya hewa inaendana. Kwa hiyo muda si mrefu tutaweka wazi ni wapi tunakwenda kwenye pre-season na lini tunaondoka, lakini hakika ni kwamba wiki hii haitokwisha, tutakuwa tumeshaondoka kwa ajili ya pre-season.
Yes, tumefanikiwa pia kumuuliza Ahmedally kuhusiana na swala zima la wachezaji ambao rasmi kwa sasa wanaachwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukiona tayari kuna Rally Bwalya ambaye tayari alikwisha kuachana na kikosi hicho na moja kwa moja ameweza kusajiliwa Amazulu ya Afrika ya Kusini, lakini pia yupo Pascal Wawa ambaye pia Simba rasmi walimuaga na kuweza kuachana naye, lakini pia baadhi ya wachezaji. Tumetamani sana kufahamu wachezaji gani ambao sasa rasmi klabu ya Wekundu wa Msimbazi itaachana nao na itaachana nao kwa utaratibu gani, na hapa Ahmedally ameweza kufafanua zaidi.
Ukweli ni kwamba wapo wachezaji ambao tulipanga kuachana nao msimu huu, lakini changamoto kubwa inayotukuta ni kwamba wale ambao pengine tunawafikiria kuachana nao bado wana mikataba. Sasa kumwacha mchezaji mwenye mkataba ni kakipengele kidogo. Kuna fidia hapo lazima umlipe na nini, otherwise lazima mkae mzungumze kwa kina muone ni kwa namna gani mnafikia makubaliano. Of course tumeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wana mikataba, lakini tunahitaji kuachana nao.
Lakini pia Ahmedally alipata nafasi ya kuweza kuwazungumzia baadhi ya mashabiki na wadau wa soka ama pia wale mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wanaobeza usajili wa baadhi ya wachezaji ambao tayari rasmi wamekwisha kuwatambulisha, akiwemo Habib Kyombo, lakini pia akiwemo Nasoro pamoja na Victor Akpan.
Ni watu hofu wana Simba, nafahamu wapo ambao wameingia kwenye mkumbo wa masononeko kulingana na wale wachezaji ambao tumewatambulisha. Mimi niwaambie tu kwamba tumefanya tathmini ya kinifu kujiridhisha kwa mchezaji mmoja mmoja ambaye tunamsaini. Tumeangalia miguu ya Habib Kyombo, akili ya Habib Kyombo, tukaona inaweza kutusaidia. Tumeangalia vile vile miguu ya Victor Akpan, akili ya Victor Akpan, tukaona huyu anaweza kutusaidia. Tumeangalia vile vile miguu na akili ya Nasoro Kapama, tukajiridhisha kwamba hawa wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo ni watu ambao sisi kama Simba tunaamini kabisa wanaweza kutusaidia, japo mashabiki wa Simba wamekuwa na kiu kubwa ya kutaka kupata wachezaji wakubwa zaidi. Niwaambie tu kwamba muda utafika na watawaona hao wachezaji wakubwa ambao wao wanataka kuwaona.
Ni watoe tu hofu mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, watawaona wachezaji wakubwa ambao wao wanatamani kuwaona. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha Ahmedally anapozungumzia swala zima la usajili na wale ambao wanabeza usajili ambao tayari umekwisha kufanyika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Mchezaji Augustine Okrah ambaye aliweza kuhusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sasa inaelezwa kwamba amekwisha kupata pasi yake ya kusafiria, hivyo moja kwa moja atashuka kuungana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale tu ambapo sasa wao wataamua kumtangaza rasmi. Huenda saa 7 mchana wa leo akaweza kuwekwa wazi Augustine Okrah ambaye ameweza kuondoka Ghana jana kwa ajili ya kuwasili Tanzania kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kama ambavyo tuliweza kutaarifiwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Cha msingi ni kusalia katika Zoomer Online TV ili uendelee kupata taarifa zetu zote za msingi na zile za maana za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Basi kwa uchache sana, mtazamaji wa Zoomer Online TV, niweze kusoma ujumbe ama niweze kusoma comment ambazo zimetumwa na wadau wetu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Huyu anasema anaitwa Friday Jonas, anasema tunamsamini sana Boko, hatutamsahau. Na sana sana ameweza kuzungumzia kwa ishu nzima inayomhusisha huenda Boko akaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu anaitwa Fidelis Mbata anasema Kagere, Mugalu, Boko wapewe mkono wa kwaheri. Asante sana Fidelis, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Abdallah Lugoba anasema hao hawana jipya. Amezungumzia kwa ishu nzima ya kina Boko pia. Asante sana, nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeutuma Abdallah Lugoba. Lakini pia Abdallah Lugoba karudia kusema tena Simba ni timu kubwa. Asante sana Lugoba kwa ujumbe wako. Lakini huyu anaitwa Heli Vasapa anasema Mugalu vipi, haondoki? Haya, Simba Sports Club wana majibu hayo, wanakutazama na wanakusikiliza sasa kupitia Zoomer Online TV. Lakini huyu anaitwa Nasri Fadhili anasema mtatua na pressure jamani. Haya, anasema namna hiyo Nasri kuhusiana na swala zima la usajili ambao unaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini amerudia tena kusema Nasri akasema mjitahidi kusajili jamani. Haya, wamekusikia Simba. Haya, anaitwa Charles John anasema vipi kuhusu wachezaji wa nje? Maana da naona kama wanatuchanganya. Haya, tayari umekwisha kupata majibu yako Charles John kutoka kwa msemaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Amejibu vizuri sana kuhusiana na swala zima la wachezaji wa nje, anasema bahari itakauka. Haya, huyu anaitwa Isaac Kaitira anasema Boko ondoke haraka sana, hakuna mchezaji mpira umeisha kabisa, hana hata uchungu na timu. Lakini pia ukaandika tena Isaac ukasema Boko aondoke kwanza, mlikuwa mnasubiri. Anakosa magoli sana, kati ya nafasi 6 anaweza kukosa zote au akafunga moja, hana uchungu na timu, aondoke, umri umeenda, hatuwezi kubaki na wazee kwenye timu yetu. Haya, asante sana. Lakini umerudia tena ukasema Boko na Mugalu ni hakuna kitu, ni mzigo, waondoke. Inaonekana una uchungu kweli kweli. Haya, huyu anaitwa tena Isaac amerudia Boko aondoke, umri umeenda na anakosa magoli sana, hana accuracy yoyote kwenye kuscore magoli. Haya, asante, nimesoma ujumbe wako Isaac, umetuma nyingi kweli kweli na mimi bila iana nimezisoma. Huyu anaitwa Omari Juma anasema Boko asiondoke. Haya, asante sana Omari. Huyu anaitwa Malela B Malela anasema okay, ameandika tu hivyo. Asante sana Malela, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Fredrick Ipembe anasema Boko abaki Simba, tena abaki pia, huyu ni mzawa, hana madhara hata akibaki Simba. Umeweza kusema hivyo moja kwa moja Fredrick Ipembe, nami nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeutuma. Basi huyu anaitwa Salehe Mayunga anasema anayo madhara, maana anapenda sana kwenda hospitali za wavaa nguo nyekundu na nyeusi. Sasa sijui umemaanisha nini? Asante sana Salehe Mayunga, na mimi nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeweza kutuma. Endelea kutuma ujumbe wako mtazamaji wa Zoomer Online TV. Kila story ambayo nitakuwa naifanya nitakuwa nasoma comment yako wewe mdau wetu wa karibu sana. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Na wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo unayo ili kuendelea kupata taarifa zetu zote za msingi, zile ambazo tunaziweka za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikutakie tu wakati mwema kwa sasa.